Okay, mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, bado tunaendelea na ushuhuda wetu tukiwa hapa katika wilaya ya Ilongero mkoani Singida. Na tunaendelea na ushuhuda wetu kama ambavyo nimeweza kukuambia, na tupo na mtumishi wa Mungu hapa na anaendelea kutuelezea ushuhuda wake, jinsi gani ambavyo aliweza kupitia katika masuala ya kishirikina, masuala ya kichawi, na hatimaye sasa akaweza kukutana na nguvu ya Mungu, hatimaye akaweza kuokoka, na leo kama hivi ambavyo tunaweza kuzungumza hapa kwa pamoja, tuko kwa pamoja hapa, ameweza kuokoka na anampenda Mungu, anampenda Yesu na ni mtumishi wa Mungu na ni mchungaji. Hivyo basi tunavyozungumza hapa, yeye ni mchungaji kabisa. Sasa nini ambacho kiliendelea pale ambapo tuliweza kuishia katika sehemu ya pili? Basi moja kwa moja hapa aweze kutueleza nini ambacho kilifuata. Karibu.
Asante. Nilishia mahali ambapo nyumba yetu imechomwa na tayari sasa kuna direct nyingine ambayo inaandaliwa kwa ajili ya mama kuja kukatwa mapanga. Majambazi yameshapigiwa simu kwamba kuna tende imetokea, na hao majambazi kwa nafahamiana nao wakaona wanipe mimi tenda kwa sababu tendo hilo linalotaka kutendeka linatendekea kijiji nilicho mimi. Kumbe na hilo tendo linataka kutendekea nyumbani kwetu. Nilichokifanya nikaona sasa hili sio ya kukosa, kwa sababu nikilala mama atakwenda. Nilichokifanya nikamuuliza mamangu, mama, hivi kweli wewe ni mchawi? Mama alilia akasema hapana. Ila nikagundua tu nikasema hii yawezekana ni ule uchawi wa kuwa mtu akifanya ya kwake, akienda kwa waganga anaenda kuonekana mtu mwingine.
Na kipindi hicho na wewe pia si bado ulikuwa una viashiria vile vya ushirikina. Ina maana kwamba ulikuwa hujui kwamba huyu ni mshirikina ama sio mshirikina?
Mama, kwa kweli nilikuwa sijawahi kuona dalili yoyote ya ushirikina. Lakini ni ile hali ya kawaida kabisa ambayo inatengenezwa. Mtu akienda kupiga ramli mahala anaona kwamba asionekane, anamtengenezea mwingine.
Na maanake kwamba kwa watu ambao wapo katika mambo hayo, maanake ushirikina ama uchawi, akikutana na mwenzie ambaye yupo huko, sema wanafahamiana.
Wanaweza wakafahamiana. Wanaweza wakafahamiana vizuri tu, maana kuna ishara ambazo zipo pia. Katikati ya watu wapo wenye macho na wenye macho hawawezi wakashindwa kuelewana. Wakati tulikuwa tunatumia neno kwamba kuna watu wenye macho na wasio na macho. Maana yake ambaye sio mshirikina ni kama mtu asiyeona, kipofu.
Kipofu.
Tena usiku wa manane ule wa giza tororo
Na mchana hivi ndipo tunafanya mambo.
ni tororo.
Ndio, tuendelee sasa pale ambapo tuliishia. Unasema kwamba ulikuwa unamuuliza sasa mama kwamba we ni mshirikina. Sasa nini ambacho kilifuata mara baada ya kupewa hiyo tena, na alafu ukaweza kumuuliza mama kwamba, na maana lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba je, ni mshirikina ama sio mshirikina, si ndivyo?
Maana nilitaka labda nijue labda kuna namna nyingine ambayo haiwezi ikajulikana. Alilia akasema mimi ningekuwa hivyo ningefanya mambo makubwa zaidi. Lakini basi nikamwambia mama, uko kwenye target ya kukatwa mapanga tena, nyumba imechomwa, lakini kuna namna ya kuweza kukatwa mapanga tena. Nilichokifanya nikamwambia sasa nataka nikutoe hapa. Yule baba nilimuuliza hivi, je, aliyetoa sasa ile tenda akatoa 1.5 milioni. Nikamuuliza, je, unataka huyo mtu apotee au auawe aonekane? Akasema ile ya kupotea ni nzuri kwa sababu akionekana na mwanaye mmoja anaitwa Tungu. Kwa Kisukuma mimi nilikuwa naitwa Tungu. Anaitwa Tungu la kifamilia sasa hilo. Yule ni mtata bala, akigundua bwana tutapata shida.
Maanake walikuwa hawajui kama ndo wanayezungumza naye ni wewe mwenyewe.
Ya kumbe yuko live na mimi. Sasa nikamwambia basi mimi nimeipenda ya kupotea. Wakati mama nimeshaongea naye nikamwambia kesho nakutoa nyumbani saa 10, usimwage wala baba. Yaani hata mimi nisijue, nisitamwambia mtu yoyote. Kuna dada yangu mmoja alikuwa ameolewa Tinde. Ikabidi nimpeleke huko. Nilipompeleka huko wiki ya kwanza, ya pili, mwezi, ndugu wakalia kwamba mama yuko wapi? Mimi sijui, baba hajui. Mama yuko wapi? Hapo yule aliyetoa ile tenda nikawa nampigia simu. Vipi? Bwana hatumuoni. Sasa endelea kufuatilia. Mambo yakikaa sawa, tuma mzigo wangu au nijie. Sasa Ukatokea msiba siku moja, akafariki shemeji yangu sehemu moja panaitwa Ugayambelele hapo hapo. Yule baba alikuwa anaitwa shemeji yangu Magembe. Alipofariki ndugu walijaa pale. Baada ya kuwa wamejaa pale, ndugu walisema mimi nimemtoa kafara mamangu, wakati nimemtoa kwa ajili ya kumuokoa. Baada ya hapo ukoo ulipanga kuja kufanya kikao kwangu kunihoji mama yuko wapi. Walipokuja nikawauliza swali kwamba je, sasa hivi mama ndio mnamfahamu? Aliugua uti wa mgongo mpaka nikaacha shule. Leo hii ndio mmeona sana thamani yake. Naomba tu mrudi. Siku hiyo hata hawakuweza hata kula pale nyumbani, kwa sababu mimi ndio nilikuwa naishi nao wazazi. Nilicharuka vibaya. Na baada ya hapo nikampigia tena akasema leo walikuwa na kikao bwana. Wamemfokea kweli yule mdogo wao, wamesema mama yuko wapi? Basi nataka hela yangu. Bahati nzuri au mbaya, mama nilikwenda kumhamisha kwa dada yangu, nikampeleka kwa hawa wa majambazi. Alikaa pale, mama wa watu akawa anaoga kutwa mara tatu, anakula vizuri. Wale majambazi wakaniambia achana na hiyo kesi, njoo mchukue mama yako yakaendelee maisha, ila huyo mtu muonye. Maana kusudi yangu ilikuwa wakati naenda kuchukua pesa halafu na yeye ni muue. Kaniambia achana na hiyo kesi, njoo mchukue mama yako, ila muonye, mwambie kila kona na kila waya nao kanyaga tupo. Ndio nikaenda kumfuata mama, kamrudisha yule mtu, nikamfuata nikamwambia tena kesho nakuomba saa 4 asubuhi uje nyumbani, mama yangu msalimie ule naye, vinginevyo hivi vita wewe utakuwa unatafuta pesa unalipa watu, mimi nitakuja mwenyewe. Sasa tuone nani mwenye hasara. Kwa hiyo ule ugomvi au ile fitina ilikuja ikakatika kwa mfumo huo. Hayo matukio nadhani kwa watu ambao walikuwepo kwenye msiba wa ndugu huyo Magembe shemeji yangu wanaweza wakaelewa kwamba lilitokea hilo gumzo, ukoo ulinung'unika kwamba mama nimemtoa kafara. Hiyo ni baadhi ya maneno ambayo yanaweza yakawapa picha hata kwenye ujambazi nilikuwepo, ila kwa ajili ya Kristo siko tena huko. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu ambaye ninatumaini jipya. Hata vibaka wanaohangaika na kuiba masufuria mara bata wala nini, sasa hivi nawashauri kwa Mungu kuna mafunuo mapya. Ukiokoka, ukifuata kweli, kuna njia mpya. Na turudi kwenye neno letu, maana hatuko kwenye ujambazi. Nilikuwa natoa picha ambazo watu labda zitawapeleka mahala wayaelewe haya. Baada ya hapo nilikuja nimalizia hili hapa. Baada ya hapo nilikuja nikapata tenda. Tenda hiyo nataka niimalizie hiyo, tukamalizie hitimisho letu. Nilikuja nikaipata tenda moja. Kuna jambazi moja ambaye tayari amekwisha kuuawa vibaya huko huko nyumbani. Aliuawa vibaya sehemu moja inaitwa Itobo. Yule baba alinipa tenda ya kumuua shemeji yangu. Na ile
Na shemeji yako alikuwa amefanya nini mpaka yakatokea hayo yote?
yeye alikuwa amepewa tenda na mtu mwingine.
Maana shemeji yako na yeye alikuwa kwenye kundi.
Hapana. Yule jambazi alikuwa amepewa tenda na mtu mwingine. Sasa tenda zikawa kama kwake zimejaa, ikabidi anigawie moja.
Na ndio alipewa tenda, sababu kubwa ilikuwa nini kwa ama kitu gani ambacho alikifanya shemeji yako mpaka ikatokea hiyo tenda ya kuuawa yeye?
Jambazi kama jambazi huwa inafika mahala hafuatilii kosa ni nini.
Kwa hiyo akishapewa tenda ni kufanya kazi.
Kwanza tena kama unaongea na mkuu ni kufanya. Anaambia tu kuna hela hii hapa kafanye. Huyo baba nilipofika tena nilimpigia simu tukutane mahali fulani. Naomba hilo nalo likae akilini kwamba kati ya mambo mabaya niliyoyafanya. Baba huyu kwa kweli nilimpigia simu fulani senta ya Mboya, kuna senta moja ya Mboya kwenda shule ya msingi Shigamba. Tulikutana pale katikati. Huyu baba nilikuwa nimezamilia kwa sababu mimi nilikuwa sina uwezo wa kufeli kwenye tukio. Tukienda wengi naona kama watanifelisha. Kwa hiyo nilienda peke yangu. Baada ya kwenda yule baba alikuwa ukikata panga anakutazama tu, hakuna changeo.
Yaani ukimpiga hilo panga
Hakuna changeo. Choma sime, hakuna changeo.
anakutazama.
Anakutazama. Ghafla alianza kunisemesha. Rafiki yangu leo umekuwaje? Maana yule baba nilijuana naye kabla sijaoa kwao. Kawa rafiki yangu mzuri sana. Ila kwa ajili ya kazi niliweka kando hayo yote.
Ona shetani alivyo ajabu. Baada ya lile tukio nilishindwa kulitimiza, ila alipiga yowe. Na baadaye na yeye alichomoa silaha yake nyingine. Kwa sababu kama nilipigwa butwa, nilikuwa na kitu kama mkuki hivi, kipande cha mkuki. Nilikuwa najua naenda kumaliza kazi kwa urahisi kwa sababu mtu mwenyewe nilikuwa namuelewa. Hana ule ubavu wa kunisumbua. Mtu niliyetoka jeshi nikaenda nikapiga kung fu miezi ya kutosha. Na vijana wa pale Kagongo wanaweza wakawa wananielewa kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi, lakini wao walikuwa wanaona kama ya kawaida. Mimi hayakuwa ya kawaida. Ilikuwa na namna nyingine ndani yake. Yule baba baada ya kumshindwa alichukua kile kipisi cha ule mkuki. Akataka akasema basi na mimi nataka nijaribishie kwa sababu wewe umenishindwa. Huku anapiga yowe, huku yowe lina watu wanapiga yowe, maana yake ule wakaanza kusupport ule mwano. Tunaita mwano kwa lugha yetu. Zile yowe huku anasupport na huku anasupport. Nilichokifanya nilivua shati nikafunga mkono wa kushoto kana kwamba nione namna ya kubalance, namna ya kumdhibiti sasa, angalau nijiokoe. Kwa sababu kwa Nzega wakisema mwizi huna bahati. Kwa hiyo kweli nilijitahidi nikajinasua nikamwacha, ila nilikimbia nikaenda nikaanguka nikapoteza fahamu. Nikuja kunyanyuka watu wamejaa, ila hawakufuatilia kwa sababu pia na yeye alikuwa na matukio mengi. Ilifika mahala wakawa wanasema amenituma shemeji yangu mwingine. Hapana, nataka niwaambie watu kwamba hakunituma shemeji yangu. Ulikuwa ni ujinga wangu ambao ulikuwepo ndani ya moyo wangu miaka hiyo. Nataka tutoke huko, ulikuwa kama ni utangulizi ambao watu waelewe hata baadhi ya matukio ambayo yalikuwa dhahiri nje na haya ya ulimwengu wa giza.
Sawa, pengine kabla tujatoka hapo tumalizie. Huyu baba ambao ulipewa tenda ya mwisho kwenda kumuua, huyu ambaye ulisema kwamba ukikata panga akatiki, yani ilikuwa ama alikuwa ni mtu wa namna gani?
Yupo. Kuna dawa ambayo mtu anaweza akachanjwa na kakaa vizuri. Hiyo dawa ina mtu anapokuwa anachanjwa zile chale, kuna bunduki, kuna mkuki, kuna panga, kuna shoka, kuna kila aina ya vitu vyenye ncha kali viko pale. Kwa hiyo amekaa juu yake. Baada ya hapo kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikafanyika. Yule mtu piga bunduki hamna kitu,
Maana haingii.
haingii. Choma mkuki, piga mshale, hamna kitu.
Maana hapo ni sasa ni mtu ambaye labda anakuwa anaishi lakini yupo kiroho zaidi.
Sio kiroho zaidi, ni kigiza zaidi.
Maana tunaweza tukamuona hivi mtu lakini kumbe asiwe yeye labda.
Hapana, iko hivi, watu wanatafuta kinga na ile dawa ina gharama kubwa. Kwa hiyo huyu yawezekana alikama hali fulani ambapo akajijengea urafiki na yule mganga, akajikuta amempa hiyo nafasi. Kwa hiyo hicho kitu nadhani kila mtu anayenisikiliza hapa nadhani atakuwa ananielewa kwamba kuna vitu, baadhi ya vitu vikubwa nilivyovifanya hapo. Na kingine pia nadhani paka msiba wa baba yangu sikuhudhuria, nilikuwa na tukio moja kubwa.
Ulikuwa umekimbia.
Tena nilimwacha baba yangu mgonjwa. Kati ya mambo ambayo nayaona ni ujinga namba moja. Namuaga baba yangu kwa kujificha ili nitoroke. Nadhani nilitoka Nzega saa 3 asubuhi, saa 3 usiku, saa 11 asubuhi niko Shinyanga kwa mguu. Ni mwendo wa mchaka mchaka. Nilikuwa na uwezo wa kukimbia hata masaa 6 bila kusimama. Kwa nilikuwa kwenye upande wa mazoezi nilikuwa vizuri.
Sasa nafikiri tuendelee sasa pale ambapo tuliishia pale.
Amina. Nadhani tuliishia kwenye kongamano sana sana kwa habari ya uchawi. Baada ya hapo niliendelea kushirikiana na watu ambao waliokuwa wamesalia. Kwa nilichojikuta nimejikita zaidi ni upande wa kuanza kutuma majini, kuharibu biashara, kuharibu ndoa. Ndio maana hata sasa mtumishi wa Mungu unaweza ukamuona mtu ambaye anaonekana mtaani mama na afya yake yuko vizuri, ila hawezi kuolewa. Kuna namna imefanyika juu yake.
Namna gani huwa zinafanyika?
Watu kama hawa huwa kunanunuliwa aina saba za ubani. Huyu mtu aliyeleta shitaka hilo anaambiwa aandae kuku au kondoo kwa ajili ya damu za agano. Wakishaandaa hivyo vitu, mnaenda njia panda. Lakini huu umetoa maelezo kidogo ili ueleweke kwa nini unataka kumfanya hivyo. Yawezekana anatembea na mume wa mtu. Yawezekana kuna vitu vya aina mbalimbali alivyovifanya kwa ajili ya kumuumiza mwenzake. Kwa hiyo mtu kama huyu tunaposema kwamba kuna watu wamewekwa shimoni, wala hakuna asemaye rudisha, wapo wamewekwa shimoni.
Yaani unawekwa shimoni alafu huku uko hai unatembea. Au
Thamani yako inawekwa shimoni, unaonekana wa kawaida, hata kama ni handsome, wanasema ni beautiful kiasi gani, ule beautiful hauonekani tena. Ya, ukipita tena wanasema yani wa kawaida mno. Iko hivi, wakishafika njia panda, katikati ya njia panda tena zinazoonyesha kabisa pande nne, linachimbwa shimo pale. Likishachimbwa shimo, tulikuwa na kitabu ambacho kilikuwa kina aina za majini. Majini ya mafarakano ni majini ambayo yana kichwa cha mbwa. Huwa yako mawili, la kike na la kiume. Huku ni mbwa lakini huku ni mwanadamu kabisa, na yako uchi. Inaitwa ni pepo la mafarakano. Tena linaweza likahamishiwa kwa upande wa kutoa thamani ya mtu. Linaweza likapelekwa kwenye pepo la umasikini. Ya. Kisha fika pale, ile aina saba za ubani zinawekwa kwenye kile kikaratasi ambacho kina picha ya yale mapepo yale majini yale. Baada ya hapo kile karatasi kinakunjwa, kinawekwa chini ya shimo. Yule kondoo au mbuzi anachinjwa, damu inamiminika mle, maana yake agano. Wakati huu hawa watu wawili, aliyeleta shitaka na mganga wake, wamevua nguo, wameziacha mbali kidogo. Baada ya hapo wanapeana mgongo, wamekunja mikono namna hii. Lile shimo liko katikati. Kwa shetani hakuna aibu. Ya hujui ni mke wa nani, mnazidiana umri, ni kuvua. Kuanzia leo, ewe jini fulani bini fulani unamfahamu, huku anafukia. Nadhani unamfahamu alipo sasa hivi. Hata kama we Iringa sasa hawajui hapo ulipo wapi, labda ulishaloea loea. Unamfahamu alipo. Kuanzia sasa maisha yake tumeyaweka njia panda. Atakuwa mtu wa kwenda mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, asiye na makao. Hata akipata mwanaume, hata akishiriki naye, amuone ovyo, wala hata tamani kumrudia tena. Kuanzia sasa vitu hivi vikishafanyika hapo, wakiondoka, yule mtu hataolewa. Ndio maana tunasema mtu akishaokoka, akishatubu, anafanyika kuwa kiumbe kipya. Lakini pia tusisahau kuvunja maagano tuliyoyafunga wenyewe au yaliyofungwa na watu tusiowajua. Unapoona kuna kitu kinagoma, maana yake labda yawezekana kuna kitu ambacho kimeshika. Lazima turudi kujitathmini, kuvunja, kubomoa, kuharibu kazi za shetani. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Mwanamke unamuona mzuri, amependeza na afya yake, lakini hakuna anayetamani kumweka ndani, kwa Kiswahili cha leo. Hakuna, kwa sababu hana thamani tena. Na kingine, kuna wale wamama ambao wanaokuwa wakifua nguo zao za ndani, wanaanika nje usiku au mchana. Kama kuna hawa wako kwenye safari zao, zile nguo yule mtu kama ana nyota huwa zinang'aa. Wanarudi wanachukua, inawezekana wasichukue vazi zima, wanaweza akachukua hata uzi mmoja. Sasa yule mtu siku zake zinaharibika, kuumwa chini ya kitovu, huyo anaweza asishike mimba tena.
Ndio maana kuna watu wengine wanaweza kukuta na watoto wawili ila hajapata nafasi ya kuzaa tena. Anatamani kuzaa ila ameishia wawili. Tayari uzazi ulishabebwa. Anaweza kujikuta anaota amezaa mtoto, nilikuwa nanyonyesha leo katoto ka kike kazuri eti. Kumbe kile kizazi kimefanya kazi sehemu nyingine, ila huku yeye anabaki katika ndoto.
Haya, mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, namna hiyo ni ushuhuda huu kutoka kwa mtumishi wa Mungu hapa, na kama ambavyo tumemwambia bana, leo tupo katika wilaya ya Ilongero mkoani Singida hapa, na tumefikia tamati katika kipindi hiki hapa, katika kipengele hiki hapa cha tatu, bila shaka katika kipindi kizuri kabisa cha Fumbo la Ushindi. Mimi ni Bahati Mkulia, lakini nyuma kamera niko na Dan Promo TZ.